Bwana wewe Dvoice ni maskini, umekuja Wasafi na 60,000 tu. Hayo sio maneno yangu bali ya chawa wa msanii Diamond Platnumz Baba Levo, ambaye ni mtunza siri mkubwa wa WCB Wasafi. Baba Levo alitoa tamko la ushauri wenye mkwara mzito kwa sajili mpya wa WCB Dvoice saa chache tu baada ya kutambulishwa rasmi. Baba Levo katika video fupi aliyopakia kwenye ukurasa wake wa Instagram alimshauri dogo Dvoice kuzingatia heshima na taratibu zote kwa kuzingatia kwamba familia ya WCB imempokea akiwa maskini. Baba Levo alisonga mbele kufichua kiasi cha hela ambacho amemsajili msanii huyo nacho na kumtaka kuepuka kabisa mtihani wa kuingiwa na kiburi pindi mambo yake yatakaponyooka, kwani kule Wasafi alikoingia kuna uhakika mkubwa wa mambo kumwendea vizuri, akitaja lebo hiyo kama karakana ya kunyoosha vitu na kuviweka katika hali sawa na kutamanika. Nikimnukuu Baba Levo alisema hivi: wewe Dvoice, usije utugeuke wenzako, tumeshawekeza hela, ujifanye kama ati wewe mimi nilikuwa tajiri. Ulikuwa tajiri na wewe wapi? Ulikuwa na 60,000 tu. Baba Levo aliweka utani pembeni na kumpa ushauri dogo huyo akimwambia kwamba Wasafi walimchagua kwa sababu waliona ana talanta kubwa na ndio maana watu wengi walijitokeza kusikiliza na kuhudhuria uzinduzi wake na albamu yake ya kwanza Siku Yake Kuu usiku wa Novemba tarehe 16 mwaka 2023. Nikimnukuu tena Baba Levo alisema hivi: una talanta kubwa mwanangu, Mungu akujalie. Una kipaji sana na ndio maana wamekuja watu wengi. Kabla ya kuheshimu Wasafi wenyewe, unatakiwa kuheshimu kipaji chako. Cha pili, muheshimu Mwenyezi Mungu. Na tatu, heshimu Wasafi kwa namna ambavyo wamesapoti kipaji chako. Dvoice ambaye ana kipaji kikubwa katika mziki wa singeli ameingia kwenye vitabu kama msanii wa 8 kuwahi kusajiliwa na lebo ya WCB inayomilikiwa na msanii nguli Diamond Platnumz na washikadau wengine. Watangulizi wake ni kama Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, Queen Darling, Mbosso, Zuchu na Lavalava, ambao wengine bado wapo chini kwenye lebo hiyo ya WCB. Na kama una maoni au mapendekezo niachie hapo chini kwenye comment section na usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Na endapo unataka kusapoti channel hii ya Mizuka Media na chochote kile, fuata link kwenye description na utusupport na chochote kupitia mtandao wa Buy Me a Coffee na Mungu atakubariki. E bwana tukutane kwenye video ijayo.